Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya stori kubwa ambayo kwa sasa ina trendi katika klabu ya soka ya Simba ni kuhusiana na mchezaji anayefahamika kwa jina la Jonas Gerard Mkude, raia wa Kitanzania. Ifahamike mchezaji huyo tumeona kila kukicha basi waga hakosi training, ambapo tulishai kushuhudia mchezaji huyu alishakuhusishwa kuwa na utovu wa nidhamu katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sasa unavyoambiwa ukisikia kwa jirani kumeungua basi ujue kuna jambo. Ifahamike tumeona katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi wameweza kumsimamisha mchezaji anayefahamika kwa jina Jonas Gerard Mkude kutokana na utovu wa nidhamu, na moja ya vitu ambavyo vimepelekea mchezaji huyu kusimamishwa kuitumikia klabu ya soka ya Simba ni kuhusiana na mchezaji huyu kutumia vilevi pale anapokuwa yupo kambini. Ifahamike tumeweza kushuhudia Simba wameweza kumsimamisha mchezaji huyu kwa muda usiojulikana. Sasa unavyoambiwa, kwa upande mwingine hii imekuwa ni faida kwa timu pinzani zinazompa competition timu ya soka ya Simba. Unavyoambiwa timu ya soka ya Yanga huenda wakamsajili mchezaji anayefahamika kwa jina Jonas Gerard Mkude baada ya wadau wengi kukomalia kwamba Jonas Mkude auzwe katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Unavyoambiwa moja kati ya mastriker wa zamani wa Simba Sports Club Emmanuel Gabriel Batigol ametaka mambo mawili mazito ndani ya klabu ya soka ya Simba. Ameambiwa uongozi wa Simba unapaswa kumuuza kiungo wao Jonas Gerard Mkude kwa sababu mchezaji huyo tayari ameshajiona kwamba yeye ana mamlaka na ni mkubwa kuliko klabu ya soka ya Simba. Sasa unavyoambiwa mchezaji huyo wa zamani ameiomba klabu ya soka ya Simba kumuuza mchezaji huyo ili kuapisha wachezaji wengine kama wakina Tadeo Lwanga, wakina Saidi Ndemla katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sasa unavyoambiwa huenda kwa upande wa kikosi cha Yanga ama timu ya Yanga huenda wakamsajili mchezaji anayefahamika kwa jina la Jonas Gerard Mkude katika dirisha dogo la usajili. Ifahamike kwanza Yanga wana kidonda cha kuchukuliwa mchezaji wao anayefahamika kwa jina la Bernard Morrison, ambapo Bernard Morrison tulishuhudia aliweza kujiunga na klabu ya soka ya Simba akitokea katika klabu ya Yanga. Sasa unavyoambiwa huenda Yanga baada ya kuona kashikashi za mchezaji huyu Jonas Gerard Mkude kufungiwa kuitumikia klabu ya soka ya Simba, kwa upande wake Simba wameweza kumpa adhabu hiyo ya kumfungia kutokana na utovu wa nidhamu, basi huenda tukamshuhudia mchezaji anayefahamika kwa jina la Jonas Gerard Mkude akivaa uzi wa njano na kijani, kwa sababu ifahamike pia tumeona kwa upande wa Mkude hana furaha kidogo na maisha ya klabu ya soka ya Simba kwa sababu alishakuwa kapteni na tumeona kapteni huo ameweza kuvuliwa, na unavyoambiwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi kutokana na issue ya kufanya hivyo, basi huenda Jonas Gerard Mkude hakupendezwa na vitendo hivyo kwa sababu yeye ameanzia hapo kuitumikia klabu ya soka ya Simba kwa muda mrefu, na tunaweza kusema kwamba ni wachezaji wa Kongo katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa nini Simba wamvue ukapteni? Lakini kwa upande mwingine tunaona kwa sasa mchezaji huyu ameweza kupigwa stop kusimama kucheza katika klabu ya soka Simba kwa muda usiojulikana. Sasa huenda kikosi cha Yanga ikawa ni advantage kwa upande wao kumvuta mchezaji huyu, kwa sababu tunaona Yanga kwa sasa inafanya vizuri chini ya uwekezaji wa GSM, wanataka kufanya mambo makubwa, na bado ikumbukwe Yanga wanatamani kulipa kisasi cha mchezaji wao Bernard Morrison ambaye aliweza kupokonywa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Vile vile tunaweza kumshuhudia striker wa zamani wa Simba Sports Club Emmanuel Gabriel Batigol, watu wengi wanamfahamu, mshambuliaji huyu hatari, ameutaka uongozi wa Simba kumuuza mchezaji huyo kwa sababu ya kinizamu zake alizonazo. Sio mara ya kwanza Mkude kufanya matukio kama hayo ambayo yanakuwa ni ya utomvu wa nidhamu. Sasa Batigol ameomba mchezaji auzwe na huenda Yanga wakamchukua mchezaji huyu Jonas Gerard Mkude katika dirisha dogo la usajili, kwa sababu Yanga wanajaribu kuitengeneza timu yao na huenda Mkude akitua katika klabu ya soka ya Yanga huenda akabadilika tabia na kuwa na tabia nzuri. Ifahamike tumeweza kumshuhudia Morrison ni mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa na utovu wa nidhamu akiwa katika kikosi cha Yanga, lakini baada ya kutua Simba tumemshuhudia mchezaji huyo amebadilika na kuwa mchezaji ambaye ana nidhamu katika uongozi wake. Kama ulikuwa na sambamba, kwa upande wako wewe unaona vipi sakata? Je, mchezaji Jonas Gerard Mkude atue katika kikosi cha Yanga ama aendelee kupewa nafasi katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi? Tuambie katika session ya maoni. Asante kwa